Ahlan wa sahlan wa marhaba, karibu sana. Ikiwa ndio Ramadhani ya awali hii, inshallah Mungu atuhitimishie. Karibu sana ndani ya Remmy's Kitchen Hub. Mambo ndio kama hayo, mambo yanapendeza. Ramadhan Karim, inshallah umeamka salama na vile vile uko tayari kutayarisha mazuri katika kufurahisha jamii, swala zima likiwa ni iftar. Tunaandaa bird nest ambao ni namba 2. Kumbuka iwapo unafuatiliza page ya Remmy's Kitchen Hub, tuliwahi kuandaa bird nest 1 na hii leo nakupa mfano mwingine. Iwapo hutaki kutumia nyama, basi vitu ni kama hivyo. Tunakuwa ni wenye kuandaa hizi bird nest namba 2 kutumia mayai ya kuchemsha, viazi hivi vishachemshwa vile vile. Tuna breadcrumbs hapa, mayai ya baadaye katika kupika, tambi hizi za vermicelli ambazo ni ndogo unazivunja vunja vile vile. Tuna pilipili manga, tuna thomo kiasi na dania. Hivi viazi, kumbuka tuna ile thomo ambayo ni kiasi ya kijiko kimoja, basi utakuwa ni mwenye kuichanganyia humu ndani vile vile. Alafu tutakuwa ni wenye kukamulia ndimu ama limau, lakini hapa itategemea kama we mwenyewe unapenda ukali. So takriban tu kama ndimu moja ama limau kama wana, lakini tunarudia kusema kwamba in case you don't need the lemon you can do without it, actually optional. So let's mix this and show you how to go about having the eggs that we have boiled earlier into this mashed mixture. Have our boiled eggs peeled. What we need to do for each egg, we need to at least have 4 pieces out of this. Wow, isn't this amazing? I love you back. So you can have at least 4 pieces from each egg. This is really amazing. Wow. Interesting. So the yolk, I think these were twin chicken, right? You continue cutting this. For each egg, cut it into 4. Haya, mayai ndiyo kama hivi. Kwa kila yai tunakata vipande vinne, na sasa hivi tunachapua haya mayai. Mimi sipendi kuongeza chumvi humu kutokana kwamba viazi tayari tume add salt earlier. So what we need to do is just have the coriander ama dania, tumeikata dogo dogo, tunaitia humu ndani ya haya mayai. Alafu vile vile pilipili manga. Hapa pilipili manga inategemea, pengine hupendi nyingi ama unapenda nyingi, but inaleta ladha nzuri katika mayai ya kuchemsha. So hapa ni kadri ya kijiko kimoja tu kidogo. So after doing this, just flip it a bit. Hatufanyi kwa dharubu kutokana na kwamba zaweza kutokana na kiini, na hatutaki yai yani litokane na kiini chake ambacho kiko ndani vizuri. So kutoka hapa sasa tunakwenda kwenye bakuli ambalo ni lile ambalo tumelichapua la viazi, kuonesha jinsi ya kutengeneza hizi bird nest sasa hivi muundo wake na jinsi yai linapokaa ndani ya kiazi. Naam, miduara ni kama hayo, unatengeneza miduara mfano tu wa katlesi, lakini inakuwa kidogo unafanya midogo kulingana na ile kipande cha yai ambacho ni kota kutokana na yai moja ulokiweka ndani. So hapa kinachofuata ni hii breadcrumb ambao ni unga wa mkate huu ama toasted bread ambao umegrind mwenyewe nyumbani, pengine unakuwa ni mwenye kuipakapaka hivi na kuiweka kwenye sinia vizuri. Basi utakuwa ni mwenye kurudia hali hii hadi umalize the balls that you've made, ili tuweze kujua sasa baada ya hapa kinachofuata ni katika kuchova kwenye mayai na vile vile kuzipaka zile tambi, ndio tuweze kuzichoma na iwe na muonekano ule wa bird nest. Tunaichovya hivi ndani ya yai. Baada ya kuichovya, hakikisha imejaa kila mahali yai. Alafu sasa kwa hii vermicelli, hizi tambi zetu, unajaribu kuipakiza kwa juu hivi, unaipakiza vizuri kila mahali. Ukishafanya hivyo sasa unaiacha itue hapa, kwa sababu tunajaribu kuzitayarisha namna hii ndio kisha tukazichome kwenye. Kufikia hapa sasa hivi ni kuzikaanga hizi. Kumbuka mafuta yanafaa kuwa moto sana, yapashike, kwa sababu ni mara moja kila kitu kimeiva hapa ndani isipokuwa yai na hizi tambi. Unakaanga namna hii, unazitumbukiza tu kutokana na kwamba tushazipakiza mayai pamoja na zile tambi. Penda kutumia mwiko ambao hauko sharp kwa mbele, kutokana na kwamba vitu kama katlesi ama chakula chochote unachokaanga cha kiazi ndani ya mafuta inakuwa ni kutumbuka.
Unapotumia kitu sharp, basi unachukua mwiko makini tu, unaona unazigeuza hivi zipate kuivia na upande wa pili. Usizifanyie haraka kutokana na kwamba zinafaa kuiva haraka haraka. Mafuta yakiwa yameshika vizuri, basi hutopata shida. Tungeonja lakini ndo tuko kwenye saumu. Haya, inshallah kheri. Na kutakia uandazi mwema iwapo utakuwa ni mwenye kujaribu kuandaa hizi Bird Nest number 2. Haya, saum makbul.